नहीं ज़ारा, मेरे साथ ऐसा मत करो, खुदा के लिए ऐसा मत करो ज़ारा।
Hapana Zara, usinifanye hivyo. Kwa ajili ya Mungu usifanye hivyo Zara.
गुनाह करते वक्त तो आपका खुदा का ख्याल तक
Ina maana wakati unamfahamu Mungu, umesahau wakati ambao ulitenda dhambi, umekusahau na kumbuka.
ना भुगतने का वक्त आया कि याद आ रही है।
तुम जो कहना चाहती हो कह लो,
Na kuomba unachotaka kufanya acha Zara.
तो को यहाँ से भेज दो।
Na kuomba usifanye hivyo.
मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश बिल्कुल पूरी नहीं कर सकती
Hapana, mimi siwezi kuamini maneno yako kwa sasa.
ना तुमसे कि तीर कमान से निकल चुका है,
Nilishakwambia lazima nitatimiza kile ambacho nataka nikifanye.
सामने आकर ही रहेंगे।
Ukweli lazima utafika mbele ya watu.
तुम्हें क्या लगता
Tena dokta,
मैं तुम्हें इतनी आसानी से जीतने दूं?
hivyo naelewaje? Nitakuacha ushinde?
लेकिन ये नीचे जाकर किसी से कुछ भी कहे।
Dokta hatakwenda kusema kitu.
कोशिश
Nitamua. Usifikirie hivyo Zinati. Zinati anasema tamua dokta. Wakati anakwenda pale alipo dokta, Zara akakamata mkono Zinati kumzuia.
मेरा हाथ छोड़ो ज़ारा,
Acha mkono wangu Zara.
मैं कहती हूँ मेरा हाथ छोड़ो, मैं इसे नहीं छोड़ूंगी।
Nimekwambia acha mkono wangu. Sitamwacha huyu dokta.
छोड़ो।
Taka nimuue, niache. Dokta akasema subiri. Dokta ni nani? Huwezi amini. Sio dokta mwenyewe, bali ni Farhan kakake na Zara. Wewe? Zinati akashangaa.
तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई
Mmekuwa vipi na nguvu ya kunichezea mimi?
घटिया मजाक करने की?
Unanifanyia masahara?
नहीं है ज़ीनत वाला कल है।
Sio masahara Zinati. Huu ni mfano wa kweli.
मैं तो तुम्हें सिर्फ ये समझाना चाहती
Tulitaka tukueleweshe tu basi.
कबूल करने के अलावा
Labda ulisahau,
और मैं अपनी कोशिश में कितनी काम
na mimi nikafikiria nifanye kazi kukukumbusha kwamba muda unakaribia.
कर ही पता चल रहा है। Fifth day is over Zeenat,
Ni muda mfupi sana Zinati uliobakia.
दिया।
Kumbuka hilo.
अब तुम्हारे इस घर में सिर्फ 5 दिन बचे हैं।
Una muda mfupi katika hii nyumba, dakika chache na masaa machache. Hatimaye Zinati ilibidi aondoke kwa hasira.
I'm sorry, घबरा गया था,
Dada samahani, nimejionyesha haraka.
कोई बात नहीं फरहान,
Hakuna kitu Farhani, usijali.
Anyways आने के लिए thanks.
Ila sawa, niseme tu asante.
लेकिन अब आगे क्या करेंगे?
Lakini tunafanyaje?
जिस तड़प से मैं गुजरी हूँ,
Kilichobakia mimi nitamalizia.
को रुलाया है,
Muda si mrefu nitamaliza kazi yangu.
इसे
ये तभी हो सकता है अगर वो डॉक्टर सेफ है। I mean, जिस तरह ज़ीनत ने रिएक्ट किया है, मुझे तो उसकी सिक्योरिटी के लिए फिक्र हो रही है।
Lakini unafikiri Zinati anaweza kuruhusu Dr. Seth akafika hapo nyumbani? Labda ataweka ulinzi.
आएगा वो खुद ब खुद ही सामने आ जाएगा।
Zara anasema lazima atafika, na wakati sahihi ndo huu. Hatimaye Farhani ilibidi aondoke. Farhani tukumbuke anashirikiana na Zinati. Basi akiwa anaondoka Farhani alivutwa mkono pamoja na alivutwa na Zinati, alimsogeza pembeni. Yuko na hasira.
अरे बहना तुम मुझे तो
Ale dada, niache basi. Nyamaza.
हिम्मत कैसे हुई ज़ारा के साथ मिलकर मुझे धोखा?
Mmekuwa vipi na nguvu kushirikiana na Zara kunitania mimi?
मुझे मौका नहीं दिया तुमको बताने का।
Aliniambia nifanye hivyo, unafikiri mimi ningemkatalia?
इस बार तो मैं तुम्हें माफ कर देती हूँ फरहान।
Leo nakusamehe Farhani.
Make sure कि तुम ऐसी गलती
Lakini kama utarudia tena sitakusamehe.
उस डॉक्टर का पता लगाने के लिए कहा।
Umefahamu kitu kuhusu dokta?
क्या हुआ?
Inakuwaje?
बहना मैं कोशिश कर रहा हूँ, जैसे ही मुझे कुछ पता चलेगा मैं
Nimejaribu kumuuliza dada lakini hajaniambia.
मैंने तुम्हें इतना
Sasa wakati huo Zara mwenyewe anafika hapa anakuta mazungumzo ya Zinati na Farhan. Alishangaa sana wanazungumza hawa wawili.
ये ज़ीनत फरहान से क्या बात कर रही है?
Zinati na Farhan wanazungumza kitu gani? Wakati huo Guru naye alifika akamwita Farhan.
नहीं, बस वो बहना
Nini kinaendelea? Akamwambia hamna, anazungumza naye tu.
मेरा काम मत भूलना फरहान।
Kazi yangu ifanye Farhan, sawa? Hatimaye Zinati akaondoka, amemaliza mazungumzo.
सुनो, कहूंगी तो बुरा मत,
Sikia, kwambie kitu.
लेकिन अपनी इस बहना से बच के रहना और dangerous है।
Lakini dada ni hatari. Dangerous, ni hatari sana.
ये वाली अच्छी है मेरी बहू।
Huyu ndo mke wangu mzuri.
रहूंगा, मैं चलूं?
Jamaa, mimi naenda.
छोटा सा काम कर दो।
Kuna kazi yangu ndogo nataka unifanyie Farhan.
ना घर में बैठे बैठे बहुत बोर हो गई।
Shirin kabaki peke yake ndani, yuko mnyonge sana.
You senorita, मैं वैसे भी शिरीन को मिलने जा रहा
Basi sawa senyorita, mimi nitakwenda kumtafuta, nitakwenda kuzungumza na Shirin, tutoke pamoja.
अपने
ज़ारा, तुमने ये रिश्ते की बात चला के
Zara,
बहुत अच्छा काम किया है बेटा।
natamani uhusiano uende haraka sana, wafunge ndoa.
निकाह की बात की तुमने फरहान से?
Vipi, umefikiria kitu kuhusu ndoa ya Farhani na Shirin?
बात कर लेगा इस बारे में।
Ndio, nimejaribu kuzungumza nao.
अब कुछ कहूंगी तो तुम बुरा मान जाओगे,
Basi labda mimi niseme kitu.
लेकिन ज़ारा बेटा,
Lakini Zara mwanangu,
जाने अनजाने में मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज्यादती की है,
Unajua katika maisha nimekufanyia vitu tofauti sana.
उसका एहसान मैं जिंदगी भर नहीं भूलूंगी।
Sijui nikulipe kitu gani kama ubinadamu kwa kile ambacho utanifanyia.
नहीं सकते फरहान,
Sasa upande wa pili Farahani alimfuata binti Shirini chumbani.
खुश हूँ।
जितना
Na binti Shirini sasa anampenda kweli Farahani.
Senorita रही थी कि तुम बोर हो रही हो,
Anampenda kisawasawa. Haya, akamwambia senyorita, namaanisha mamako ameniambia uko mnyonge sana, kwa hiyo natakiwa nikutoe out.
तुम्हारा मन नहीं है तो
तो मैं बस तैयार होके आती हूँ।
Basi sasa subiri nijiandae tayari tuondoke. Binti anataka kubadilisha nguo atoke out. Alifungua kabati lake, tafuta nguo gani ya kutoka siku leo. Lakini Farahani akawaza. Anashika sehemu yake paji la uso.
Dress कैसी है?
Nguo hii unaionaje?
क्या हुआ फरहान?
Inakuwaje Farahani?
थोड़ा सर दर्द हो रहा है।
Hamna shida.
तुम ड्रेस के बारे में
Nionyeshe nguo.
ये छोड़ो इसे,
Tuache kwanza haya nguo.
दर्द ज्यादा हो।
Inaonekana hupo sawa na umwa.
अब तुम चाह रहे हो जो हमें बाहर जाना है ना,
Hamna sijari, tufanye namna tuondoke.
मैं चलोगे कैसे?
Naondoka vipi lakini na hali yako kama hivi?
हम फिर कभी चलेंगे।
Nimesha haili sitaweza kuondoka.
कि अपने आप ठीक हो जाएगा।
मैंने
Nimekuambia mimi niko sawa. Hapana Farahani, hebu nikuangalie.
तुम्हारे दबाने से मेरा दर्द ठीक नहीं होगा
Basi binti akagairi kabisa kuondoka hii safari kupita kutembea tembea na Farahani.
इंसान से।
Hojo Farahani mwenyewe anafikiria mipango yake na kwenda vizuri, binti hawezi kwenda naye ofisi mitaani. Basi upande wa pili ofisini ni nyakati za asubuhi, ni siku nyingine.
जाइए, समर साहब है अंदर।
Haya, Zinati alifika ofisini, lakini ghafla naye mume wake amefika Amiri. Kimeumana.
पकड़ा।
Leo amekamatwa leo.
हाँ साहब, अब
Anakumbuka Amiri Patgara anaweza kumwambia mke wako anafikaga ofisini akijua umeondoka.
इसमें नहीं होते ना तो चुप चुप के चुप चुप के।
Kimya kimya anafika hapo ofisini. Na leo kaweza kumwona kweli Amir.
Zeenat, तुम यहाँ
Zinati hapa.
आपसे मिलने आई थी।
Nilikuja kukuona.
हुए भी कि मैं यहाँ पे नहीं हूँ
Hasa umekuja kuniona vipi wakati mimi sikuwepo ofisini?
Come on Aamir, के ऑफिस में आपसे नहीं तो
Come on Amiri. Ina maana sitakiwi kuja ofisini kwako?
तो मेरे कैबिन में आओ।
Basi sawa, twende ofisini kwangu. Alimwambia waende ofisini katika kabini yake.
ये क्या हो गया?
Inakuja tena bahu.
ये तो कांटे ही गले में फंसी।
Mipango yako itakwenda vizuri kama ulivyopanga. Tunaacha kule kwa Zinati pamoja na Amiri.
Good morning.
Good morning.
Pande wa pili Zara akiwa hapa alifika ndugu yake Farhan au kaka yake Farhan kama msalimu za asubuhi.
आज
तो वही लेकर आया था।
मुझे
Akamwambia ile proposal ambayo alikuwa ameweza kuniambia ni hii hapa dada. Alimwambia andike barua kuomba kazi.
Farhan, कल ज़ीनत तुमसे क्या कह रही थी?
Farhan, ulikuwa unazungumza kitu gani na Zinati?
ज़ीनत का ओ, वो आपके साथ मिलकर जो drama किया था ना, बस उसी के लिए नाराज हो रही।
Zinati alikuwa ananiuliza kwa kile ambacho tumemfanyia akakasirika.
मैंने उनको समझाया, उनको बोला कि वो जो कर रही है वो गलत है,
Kwa hiyo alikuwa ananiambia hajapendezwa kabisa na kile kitu ambacho tumemfanyia.
डांट दिया उन्होंने मुझे।
Basi ni hivyo tu.
मैंने तुम्हारा प्रपोजल देख लिया है,
Basi sawa, subiri mimi niangalie proposal yako hii.
की जरूरत थी ना। ठीक है, तुम काम शुरू करो, मैं पैसे का इंतजाम कर दूंगी।
Lakini pia itabidi usubiri pesa ambayo nilikuahidi.
उस 1 करोड़ के लिए जो,
जो गुजर नई जिंदगी की शुरुआत।
Lakini ile El Karoli najua ulishaniambia ile pesa hauko nayo tena.
हाँ सिस, अब तो मुझे भी लगने लगा है कि सब कुछ ठीक हो जाए।
Ndiyo dada. Nafikiria kila kitu kitakuwa sawa.
ठीक तो होना है।
Sasa naye Farahani anafikiria katika akili yake kwamba mipango yake inakwenda vizuri.
और जब ज़ीनत तुम्हें घर से निकालेगी तो वो भी तो अगर सब कुछ
Anashirikiana na Zinati, lakini pia dadake Zara anamzunguka, kwa hiyo mambo yake yanakwenda vizuri.
Crore के एम्पायर को मैं
Atapata kiasi cha pesa kingi sana kutoka kwa dada.
कुछ नहीं सिस, बस आने वाले कल के बारे में
Farahani, inakuwaje? Hamna shida dada, mimi niko sawa tu, nasubiria.
चलता हूँ।
Mimi naenda. Ghafla simu yake Zara kaita.
पापा
Baba, nakuomba fanya haraka njoo nyumbani.
तुम फौरन यहाँ चली आओ, खाना चाहता हूँ।
Nataka tuzungumze.
आती हूँ।
Sawa, nakuja baba. Ni babake alimpigia simu aende nyumbani haraka.
मुझे कैबिन में क्यों लेकर आए?
Haya, upande wa pili Zinati anamuuliza mume wake, kwa nini umeniita katika ofisi yako haraka hivi?
एक सवाल है,
Na maswali.
पूछिए ना।
Uliza tu.
मुझसे मिलने आई थी या summer से?
Umekuja kuniona mimi au Samari? Ta.
लगता है फिर से ज़ारा ने आपके दिमाग में।
Inavyoonekana Zara amekuteka katika akili wewe.
Aamir, मैं तो अमन के लिए किताबें लेने निकली थी,
Amiri, kiasi gani anaanza kunishuku kiasi hicho?
खराब हो गई। मुझे लगा सड़क पे अकेले खड़े होकर क्या करूंगी।
Nifanye kitu gani mimi?
का ऑफिस है।
Kufika ofisini kwako nisifike? Anajifanya kulia Zinati.
I am sorry Zeenat, तुम पर शक नहीं करना चाहिए था।
Samahani Zinati, sikutakiwa nikushuku,
करूं जो धोखा मैं खा चुका हूं मेरे जहन में है।
lakini mimi ningefanya kitu gani?
जब भी कोई ऐसी बात होती है तो
I understand Aamir, I totally understand.
Mimi naelewa, najaribu kuelewa sana, lakini Amiri,
Aamir, मैं कभी ऐसा काम नहीं करूंगी।
hautakiwi kabisa kuwa katika mawazo kama hayo.
भूल जाओ ये सब कुछ ज़ीनत,
Basi sawa, mimi nimeshasahau kila kitu Zinati, nitasahau.
तुम मेरी गाड़ी ले जाओ।
Tangulia nyumbani.
Bye.
Kwa heri. Amemwambia tangulia nyumbani, lakini Zinati akamtazama sana mume wake Amiri, ameshamdanganya. Nini kinafuata katika sehemu ya 348? Picha safi hii inaitwa Zara Dada Mke Mwenza, nami ni the MVP Smart DJ. Twende katika sehemu ya 348. Chao.